Tuva. Tumezaliwa no nguo wote mpendwa, amen. Bila ya kitu tumezaliwa, vyote ni vya Mungu. Some Zaburi ya 24, mbingu na nchi na vyote vijazavyo dunia na wote wakao ndani yake ni mali ya nani? Hakuzaliwa mtu na kitu. Chakula chetu cha kwanza ziwa la mama. Ujanja wote sisi hapa tunakula pizza na sausage leo, ziwa la mama. Ukuambiwa ongeza chumvi wala pasha moto wala ongeza sukari, tulifyonza. Tena hao warefu ndio wamenyonya sana wachungaji kama wao. Sisi wafupi vitumbo vidogo, hao warefu fyonza. Leo wewe unajivuna wewe leo. Hey! Unakula sausage wewe. Amen. Leo tukiuza hapa maziwa ya mama, tukamue maziwa mwanamke tuuze hapa, hakuna anayenunua. Leo maziwa ya ng'ombe bora kuliko ya mama. Hapa tuuze, nipe bei. Maziwa ya mwanamke hanunui mtu hapa. Na ukimwambia mtu kanyonye kwa mwanamke, labda iwe dawa ya Ebola au ya corona, atatapika tu. Ndio uliokula hayo. Amen. Hatuna kitu wapendwa, sisi tumezaliwa bila ya kitu, vyote ni vya Mungu. Tungekumbuka hayo tungemheshimu Mungu katika jina la Yesu. Amen. Tungetoa mali yetu yote kwa Mungu. Ukihubiri mahubiri ya hela, watu wanakasirika, wanataka hela. Hela muhimu. Ndio maana Yesu alichagua mtunza hazina. Amen. Yes, hela muhimu. Kasome Mhubiri sura ya 7 mstari wa 12. Kama vile hekima ilivyo ulinzi ndivyo fedha ilivyo ulinzi. Kasome Mhubiri sura ya 10 mstari wa 19. Fedha ni jawabu ya mambo yote. Dhambi kupenda fedha, sio kuwa na hela. Kuwa na hela tiki. Kupenda fedha ndio dhambi. Tulizaliwa bila ya kitu. Kasome Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Walakini utawa na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani na hatuwezi kuondoka na kitu. Tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, zinazosaza wanadamu katika upotevu na uharibifu. Mstari wa 10, maana 21 mabaya kila namna ni kupenda fedha. Hali wengine washikamana nayo kujitenga na imani na kujichoma na maumivu mengi. Hatukuja na kitu duniani, tutaondoka bila ya kitu. Nani atazikwa na Land Rover yake hapa? Nani atazikwa na televisheni yake? Nani? Unageuza macho hospitali, watu wanajaribu suruali inatosha. Mungu tusaidie. Sisi tunajivuna sisi, no, Mungu tusaidie. Yaani Mungu anatuangalia, anatuhurumia. Kamsome Suleiman, alikuwa tajiri Suleiman. Katika Mhubiri sura ya 2 mstari wa 10 anasema, siku ya nyuma macho yangu chochote alichotamani, siku nyuma moyo wangu furaha ya namna yote. Sio mtu wa kawaida huyu. Mpaka akamuoa malkia wa Sheba kutoka Kushi Ethiopia, kizazi cha Safari. Alipokwenda kuangalia hekalu la Suleiman katika mlima Moria, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3, kwenye Wafalme wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5, roho ya malkia wa Sheba ikamzimia Suleiman. Kuzimiana ni neno la Biblia kwa ajili ya kuoana, sio mzimie bibi. Namzimia mtu safi kwa ajili ya kumuoa. Hata mimi mke wangu nilimzimia. Nilimkuta hospitali, nikamwambia subiri kidogo, ugonjwa wangu umepona bwana. Nimekuzimia wewe. Akanifukuza, toka, toka mgonjwa gani, toka. Baada ya miaka 4 tukaoana. Amen. Hapa tungesema kila mtu mke wake amempata wapi, ungelia ujue. Wengine kwenye msiba nyewe mnalia, anapata demu hapo. Kuna watu hata humu ibadani wanazimiana ujue. Sasa ndio jamani, hela sina lakini namzimia mtoto jamani. Amen. Bwana Suleimani kila kitu alichotamani kilikuja. Mimi na wewe tunatamani vitu vingapi? Madukani leo hicho bei gani? 80,000 sina. 60,000 sina. Utafikiwe TRA tamaa tu. Kila kitu unauliza. Hatuna kitu sisi wapendwa. Amen. Sasa nenda kumuuliza Suleiman katika Mhubiri sura ya 5. Huyu ambaye kila kitu kwake kilikuja, alichotaka kilikuja. Mlo wake wa mara moja kori 60 za unga, kori 60 kipimo cha Kiebrania, pipa 60 za unga, mlo wa mara moja kwenye kasri ya mfalme, ng'ombe walionona 20 mara moja. Mimi na wewe nyama wewe kwa mahesabu. Baba sendofu yako niongeze. Niongeze sendofu yako nenda. Amen. Nini? Bwana, chakula chetu sisi tunapima kwenye vikombe leo. Usiongeze mshahara bado. Usijali akiongeza kidogo, mshahara bado. Amen. Tunapima. Rafiki yangu mmoja alienda, alikuwa anakula mwenyewe msosi, akaenda nyumba ambayo anapima chakula. Wewe. Amekula hajashiba, kumbe wewe ametegesha. Kuna kidogo budget. Yaani sisi hatuna kitu ujue. Wakati akaunyemelea ubwabwa usiku, kumbe wewe ametega sufuria. Alipogusa zika akakimbia.
Njaa tu maisha yetu wapendwa, amen. Huyu Suleimani ambaye kila kitu kwake kilikuja na mlo wake wa namna hiyo, kamsome kwenye Mhubiri sura ya 5 mstari wa 11, 12, 13, 14. Mstari wa 11 kwenye Mhubiri sura ya 5 anasema mali ikiongezeka walao nao ongezeka, mwenyewe itamsaidia nini ila kuitazama kwa macho. Mstari wa 12, usingizi wa kibarua ni mtamu, ya kwamba amekula kingi, ya kwamba amekula kidogo, kushiba kwa tajiri hakumwachi kulala usingizi. Mstari wa 13, kuna balaa mbaya sana niliona chini ya jua, nayo ni hii: mali alizoweka mwenye kwa kujinyima, mali zilizopotea kwa bahati mbaya, na akiwa amezaa mwana mna kitu mkononi mwake, alivyotoka tumboni mwa mamaye tuputupu, atarudi hivi kama alivyotoka, wala asichume kitu kwa kazi yake. Hii ndio balaa mbaya sana chini ya jua. Unajinyima, unakula maharage, ukiondoka watu wanakuvalisha nguo kwa nguvu, nyosha huku, kunja mkono, watu wanagawana nguo.